Za CTM ukisomewa naye Shalin Chenge na Francisca Nyawera. Kwa mengi zaidi kuhusu habari zetu za CTM, bonyeza 336 336 at CTM.
Hujambo na karibu katika habari zetu za CTM. Leo ikiwa tarehe 6 mwezi wa 7, tuna mengi tuliyokuandalia, lakini kwanza tuanze na vidokezo.
Mtihani ambao utaweza kufanyika baada ya wiki ijayo, dansi ya kiskoti, je wajua, ubaguzi wa walimu miongoni mwa wanafunzi, na mwisho tutaelekea kiwanjani michezo. Saa tupate habari kamili. Mtihani ambao utaweza kufanyika baada ya wiki ijayo, mwanahabari wetu Penina Akinyi ana mengi zaidi.
Aisee, wanafunzi wote wa shule ya Mtakatifu Columbans wakitarajiwa kuuma uzi na kuradidi kazi yao, kwani imesalia wiki 2 tu na wakalie mtihani wao wa kati ya muhula. Wanafunzi hao wanatarajiwa kuwa na umakinifu sana katika mtihani wao, kwani waliahidiwa kuwa atakayefanya mtihani wake vizuri atapewa tuzo. Vile vile wanafunzi wa kidato cha 4 wanatarajiwa kuuma uzi na kuradidi kazi yao, wanapaswa wawe na ushirikiano, kwani ni nani asiyejua kuwa kidole kimoja hakivunji chawa. Vile vile wanapaswa kuwa na bidii, kwani wao ndio tegemeo letu wa mwaka huu. Nikiripotia runinga ya CTM, niite Penina Akinyi.
Tukiachana na hayo, cha tupate Je Wajua na Tracy.
Je, wajua? Je, wajua kwamba neno Turkana lilitokana na ugumu wa Mwafrika kusema neno Turkana? Sasa wajua. Nikiripotia runinga ya CTM, jina langu ni Tracy.
Acha tupate habari jinsi ya wanafunzi wana ubaguzi miongoni mwa walimu na wanahabari wetu Nicholas Bwayo.
Ilikuwa siku ya Ijumaa juma lililopita ambapo mwalimu mkuu wa shule ya Mtakatifu Columba kupiga marufuku swala la kuwabagua walimu, kusema huyu anafaa na yule hafai, kwani mwalimu hana shida lolote, bali ni wanafunzi ndiye anaye shida ya kumwelewa mwalimu. Yote 9 10 ni kwamba mbaazi akikosa kuzaa huzingizia jua. Nikiripotia runinga zetu za CTM, jina langu ni Nicholas Bwayo.
Tuelekee huko viwanjani tupate habari kwa wanahabari wetu Samuel Kamau na Clinton Wanjala.
Naam, mechi kubwa ya mpira wa mkono almaarufu handiboli iliyochezwa hapo jana baina ya Masinde Muliro na Mtakatifu Columbans. Timu ya vijana wa Mtakatifu Columbans walilaza Masinde Muliro mabao 33-17, huku wachezaji walioipamba mechi akiwemo Abraham Onyango almaarufu Moji 3R, Daninton, Elvis Sikumba, Leon Maguena Juma, huku ombi lao kuu kwa mwalimu mkuu ikiwa ni kuwatafutia mechi za kirafiki na jezi ili wazidi kulinua jina la shule yetu ya Mtakatifu. Nikiripotia runinga ya CTM.
Ni kushukuru vipi mwenzangu Samuel Kamau. Tuanze na taarifa kuwa Kenya, timu ya Kenya Harambee Stars imeratibiwa kucheza na Burundi leo hii saa 10 jioni. Mechi hiyo ilifaa kuchezewa hapa nchini kabla ya CAF, shirikisho la mpira wa Afrika, na huku ya FIFA shirikisho la mpira duniani kuvipiga marufuku viwanja vya Kenya. Tukiachana na haya ni kwamba tuelekee kule Old Trafford ambapo timu ya huko Old Trafford Manchester United imeratibiwa kupiga baadhi ya mastaa wake bei. Mastaa hao wanawajumuisha mchezaji wa Brazil Casemiro, ule wa Ufaransa Raphael Varane, wa Ufaransa vile vile Anthony Martial na Mswidi Victor Lindelof. Kabla ya kuondoka nikujulishe kwamba klabu ya Manchester United imejaza saini za mchezaji Michael Olise kutoka kule Crystal Palace. Tutamatishia habari zetu za michezo tukisema kuwa mechi ya leo kubwa itakuwa ni dhidi ya Nigeria ikiwakaribisha Afrika Kusini. Sina la ziada kutoka viwanjani. Mie ni Clinton Wanjala na hizo ndizo.
Mwisho acha tupate vimbwembwe na mwanahabari wetu JJ.
Mtazamaji, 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 hayo ni mara ya ngapi nakuita? Kenya Army ambayo ndio wanajeshi wa Uganda wamezusha operesheni ya kumsaka mwimbaji mkuu duniani ali maarufu Steve Simple Boy aliyokuwa mwanafunzi wa chekechea baada ya kupatikana katika maandamano ya watu wasiojulikana. Naam, haya yamejiri baada ya jamaa mmoja kupatikana wakisakata densi katika somo ama tamasha la mapiano iliyofanyika hapa katika shule ya Mtukufu Columbus juzi, jana na leo. Nikiripotia runinga ya CTM, langu jina ni JJ, kwako studio.
Asante sana mwanahabari wetu JJ. Hizo ndizo habari tulizokuandalia siku ya leo mtazamaji, nikiwa mi wako Francisca Nyawera na mwenzangu
Shalin